Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Mimi kwa majina naitwa Twaha Ngwambi, ni kaimu mtendaji mkuu wa Cambiasso Sports Center. Sisi kama Cambiasso Sports Center, kama mnavyokumbuka, tulifanya kliniki mwezi wa 11 kwa ajili ya kuchagua vijana ambao tulitegemea kuwapeleka Ulaya kwa ajili ya mafunzo. Na bahati nzuri tuliweza kupata vijana wanne ambao tulitegemea ndio wataondoka kwenda kufanya mafunzo katika timu mbalimbali huko Ulaya. Sasa hivi tumeanza kwa kwanza kumsafirisha huyu mmoja ambaye ni Tepsi Evans. Yeye amebahatika kupata timu ya kwenda kufanya mafunzo huko Ufaransa, Nantes ya Ufaransa. Na hawa wengine wanaofuata tulipata katika Jamhuri ya Cheki, lakini bado tunashughulika nao kuhusiana na mambo ya visa kwa ajili ya kwenda huko. Na mmoja tunategemea atakwenda Serbia kwa ajili ya kucheza. Yeye ameshafikisha umri wa miaka 18, ameshapata timu ya kwenda kucheza Serbia. Kwa hiyo vijana wetu wa wanne, wawili tulitegemea watakwenda Cheki, na huyu mmoja tayari ameshapata visa na anaondoka leo kwa ajili ya kwenda kufanya mafunzo Nantes.
Kwa majina anaitwa Tepsi Evans Teonasi, ni mchezaji kutoka kituo cha Azam FC. Kwa sasa nipo chini ya uongozi wangu wa Cambiasso.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Azam aliponichukua nilikuwa nasoma shule ya Jitegemee. Pia nimemaliza pale shule, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru Azamu kwa ujumla kwa kunisimamia mpaka nimefika wakati wa under 20. Nimecheza timu za taifa, nimecheza senior team nikiwa Azam pamoja na friend match nimecheza chini ya mwalimu Etienne Ndayiragije. Ni mafanikio kwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni namba gani ulikuwa unazimudu?
Nilikuwa nacheza winga, nilikuwa nacheza kiungo mshambuliaji.
Huko unapoenda labda, pamoja na kwamba labda umewahi kufika, kama hujawahi kufika, uliwahi kusikia na hiyo timu labda umeshaifahamu na umejiandaaje kwa ujumla kisaikolojia?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu ni moja ya ndoto zangu ambazo nilikuwa naziota muda mrefu. Nawashukuru viongozi wangu wa Cambiasso kwa nafasi nzuri kama hii walionipatia.
Unawaahidi nini sasa, labda na ndoto zako hasa zilikuwa ni huko ama nchi gani?
Ndoto zangu mimi nilikuwa ni kucheza professional, ambapo soka la juu zaidi kama Ulaya. Nawashukuru sana Cambiasso, nawashukuru viongozi wangu wa Azam, nawashukuru wa Tanzania. Naomba dua zao ziwe nyingi, sitowaangusha huko ninapoenda.
Na kwa ujumla changamoto ilikuwa ni nini hasa katika academy zako ulivyokuwa unapitia?
Changamoto sio kubwa sana, lakini changamoto zilikuwa ni kupambana kupata nafasi timu kubwa kabla ya kupata nafasi ya kwenda kucheza professional. Lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nafasi ya kucheza professional nimeipata, basi nitaitumia vizuri.
Ni mchezaji gani hasa alikuwa nyota kwako ambao unasema nataka kuwa kama fulani, nyumbani na nje pia,
Kwa hapa Tanzania mchezaji ambaye alikuwa ananivutia zaidi alikuwa ni Joseph Kimwaga mpaka sasa. Nilifanikiwa kukutana naye Azam, vitu vingi aliniongoza na nikapiga step kutoka step ambayo nilikuwepo kabla sikumjua, na nilipomjua zaidi nilikuwa mtu wake wa karibu, alinivusha mbali sana. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye alikuwa kioo sana kwangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kukutana naye Azam na akanisaidia sana.
Na huko nje?
Nje ya nchi mchezaji ambaye ananivutia sana ni Ousmane Dembele, Barcelona.
Na siku moja unakuwa kama yeye.
Yeah,